Andika upendo uitikiwa kwa upendo. Upendo uitikiwa kwa upendo. Andika vizuri kabisa. Na wewe mwingine unayesikiliza, sikiliza kwa umakini kabisa, kwa sababu kazi ya neno la Mungu ni kututoa kwenye maangamizi yote, kututoa kwenye vifungo vyote. Wakati Mungu amekuokoa, hakuna nguvu ya giza inaweza kukupata tena ukikaa uweponi mwa Mungu aliye hai. Lakini ukitoka uweponi unaweza ukapata tena na nguvu za giza, ukarogwa tena, ukakamata tena, ukawa mateka tena. Lakini anasema Bwana akikuweka huru, tunakuwa huru kweli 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 kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Kwa hiyo nimesema upendo huitikiwa kwa upendo. Upendo huitikiwa kwa upendo. Utangulizi kabla sijasoma neno la Mungu. Kwa nini upendo huitikiwa kwa upendo? Kabla Yesu ajaja, Mungu anasema aliupenda ulimwengu. Niko taratibu. Aliupenda ulimwengu. Kwa kitendo cha kumtuma Kristo kwetu, kwa sababu alitupenda mimi na wewe, lakini Yesu alitupenda pia, ndio maana alikuja. Jina la Bwana barikiwe. Ndio maana alikubali kuifanya kazi ya huyu Mungu tunayemwabudu hivi leo. Kwa hiyo upendo huitikiwa kwa upendo. Kuna upendo wa aina mbili, naomba unifuate vizuri. Kuna upendo wa aina mbili. Kuna upendo wa kileo, lakini kuna upendo wa agape. Upendo wa Mungu ni upendo wa agape, na upendo wa Mungu huwa unaachiliwa kwa wana wa Mungu. Upendo wa Mungu unaachiliwa kwa wana wa Mungu. Nimesema kuna upendo wa kileo, unifuate vizuri, lakini kuna upendo wa agape. Mimi na wewe ni kanisa. Mungu anachotamani kuona kwetu ni ule upendo wa agape. Ule upendo wa agape unampenda Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni upendo usiobadilika, ni upendo usiobadilika. Ule upendo wa agape ni upendo usiobadilika. Kwa Mungu alituokoa mimi na wewe, au ametukomboa. Kilichoanza ni upendo, kilichoanza ni upendo, kilichoanza ni upendo. Biblia inasema Mungu alituhurumia, Mungu akaturehemu, Mungu akatutakasa. Kwa hiyo kilichoanza ni upendo. Wakati Mungu anatuokoa, analituma neno lake, analituma neno lake. Tunalisikia neno la Mungu aliye hai. Baada ya kulisikia tunamwamini. Kwa hiyo tunaamini baada ya kusikia. Lakini wakati Mungu anasema, asemi tu. Mungu anaambatana na kazi. Kwa hiyo anasema, lakini huko anatenda. Jina la Bwana barikiwe. Ili kila anayemsikia sasa kupitia matendo yake huyu mtu apendezwe na Mungu jumla, ili anapofuata asirudi nyuma tena. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja kanisa? Ndio maana utaona kila aliyemfuata Yesu, kila aliyemfuata Yesu kwa kumsikia Bwana Yesu sasa na kuyaona matendo yake, hakuna aliyerudi, wote waliambatana naye. Uwe miongoni kwa jina la Yesu, uwe miongoni kwa jina la Yesu, uwe miongoni kwa jina la Yesu. Hebu tusome kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16, 16 mpaka 19. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Tuanzie hapo.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanawe pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele.
17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu,
Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu,
bali
Bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Amwaminie yeye hahukumiwi,
Amwaminie yeye hahukumiwi,
asiyeamini amekwisha kuhukumiwa,
asiyeamini amekwisha kuhukumiwa,
kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
na watu wakapenda giza kuliko nuru,
na watu wakapenda giza kuliko nuru,
kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ule mstari wa kwanza anasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, kila mwaminie asipotee. Lakini tunaona hatua ya kwanza, Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo wokovu wangu na wokovu wako umepatikana katika msingi wa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alitupenda, Mungu alikupenda, amenipenda. Lakini anasema hivi, kila mwaminie Mungu aweza akapotea, aweza akapotea. Kila anayemwamini Mungu aweza akapotea. Kupotea ni kukaa mahali pa giza. Kupotea ni kukaa mahali ambapo wewe unafanya kitu chochote. Kupotea, mtu aliyepotea ni mtu anayehangaika. Mtu aliyepotea ni mtu anayeteseka, ni mtu anayetafuta njia ili mrudishe pale mahali ambapo kabla hajapotea alitoka. Kabla hajapotea mtu kuna mahali anapotoka. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mahali anapotoka, alafu anaingia kwenye upotevu. Sasa Mungu anasema alimtoa mwanawe pekee ili kila mwaminie asipotee. Kwa hiyo msingi wa kwanza tunaona ni Mungu kutupenda. Kwa hiyo Mungu alitupenda. Bwana Yesu sasa. Sasa kila mwaminie maana yake nini? Imani nimesema mwanzo wake ni kusikia, na kusikia huja kwa, yaani imani mwanzo wake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? La Mungu aliye hai. Bwana Yesu sasa, ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo tunapomsikia na matendo yake tunamwamini, tunamwamini. Tunapomwamini tunamfuata. Bwana Yesu sasa, tunamwamini tunamfuata. Tunapomfuata tunakuwa salama. Kwa hiyo kilichoniponya, kilichokuponya, kitakachokuponya ambaye bado hujaamini ni kumwamini Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai kupitia neno lake. Bwana Yesu sasa, vile anavyosema tunamsikia, lakini tunavyosikia tunaona na kazi zake. Tunapoona na kazi zake tunamwamini. Bwana Yesu sasa, haleluya. Kwa kama yeye alimtuma mwana wa pekee Yesu Kristo, alimtuma kwa sababu alitupenda. Anapotuponya, anapotutoa kwenye shida za aina mbalimbali, kinachotengenezwa kwako kabla ya kumwamini ni mapenzi kwa Kristo. Yaani unampenda. Kwa nini? Kwa sababu amekuokoa, unampenda. Kwa nini? Kwa sababu amekuponya, unampenda. Kwa nini? Kwa sababu amekubariki, unampenda. Kwa nini? Kwa sababu amekuweka huru. Kwa hiyo imani yetu kanisa, imani sio imani tu, ni imani ambayo msingi wake kwa Mungu aliyelituma neno ni upendo, lakini ni imani ambayo msingi wake kwa yule mtu anayepokea neno ni upendo. Tuko pamoja? Kwa kila aliyeambatana na Kristo alipenda kwanza Kristo, alimpenda kupitia neno lake. Bwana Yesu sasa, na kupitia kazi zake. Sijui kama unanisikia, unanielewa vizuri. Msingi wa imani yetu, msingi wake uko katika upendo. Kabla Yesu hajaja kukuokoa, Bwana Yesu sasa anasema Mungu aliupenda ulimwengu, maana yake ulipendwa. Tuko pamoja? Unifuate vizuri. Anasema akamtuma sasa, baada ya kukupenda akamtuma mwanaye wa pekee ili kila mwaminie asifanye nini? Tuko pamoja? Kila mwaminie asipotee. Sasa anasema hivi, imani ni uhakika wa mambo, bayana ya mambo ni uhakika. Bwana Yesu sasa, kwa neno alilotuma Mungu kwetu sisi, lile neno limeambatana na vitendo, kwa hiyo limehakikiwa, ni neno ambalo lina uhakika. Bwana Yesu sasa, Yesu akisema atakuponya, anakuponya.
Akisema nakubariki, anakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Akisema atakuinua, atakuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa iko hivi, kabla ya mimi na wewe kuokolewa, Bwana alianza kwanza kusema na manabii. Maagano yale ambayo alikuwa anasema na manabii kwetu sisi ni ahadi za Mungu ambazo tumezipokea toka kwa manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla Yesu hajaja kuokoa, alituma neno lake kwanza kwamba siku za mwisho nitakuja kuokoa, nitakuja kuponya, nitakuja kuwaweka watu wangu huru watakaoniamini. Kwa hiyo kabla hajaja alituma neno lake ambalo manabii walilisema, walilizungumza. Kwa hiyo Yesu anapokuja, anakuja kulidhihirisha au kulifunua neno lake, yaani kile alichokisema Yesu anakuja kukifanya, anakuja kukitimiza. Ndio maana anasema sikuja kuitangua torati, bali kuitimiza. Kwa hiyo torati kuna ahadi nyingi, lakini kwenye Agano Jipya kuna kutimizwa kwa ahadi. Bwana kutimizia ahadi zako. Bwana kutimizia ahadi zako. Bwana kutimizia ahadi zako. Ahadi zako ni kupendwa na Mungu. Ahadi zako ni kuinuliwa na Mungu. Ahadi zako ni kuwekwa huru na Mungu. Ahadi zako ni kushinda zaidi ya kushinda. Ahadi zako ni kuwekwa juu sana, kuwekwa juu sana kwa jina la Yesu. Ndio ahadi zako. Kwa hiyo upendo uiti, nimesema upendo uitikiwa kwa upendo. Maanake utapata hizo ahadi ukijikita kwenye misingi ya upendo. Na mtu yote anayependa huwa haachi imani. Jina la Bwana barikiwe. Na mtu yote anayependa huwa anayafanya mapenzi ya Baba. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo ukimpenda Baba utayafanya mapenzi yake. Lakini yametoka wapi? Yametoka kwa Baba aliyetupenda mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anakuja Mungu alikuja na matendo yake ambayo ni mema. Kwa kanisa hakuna mtu yeyote atakayetenda mabaya, kwani kwa sababu Mungu anapokuja alikuja na matendo yake ambayo ni mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa upendo uitikiwa kwa upendo. Tuko pamoja? Upendo uitikiwa kwa upendo. Hebu tuone Yohana 17:24. Upendo uitikiwa kwa upendo. 17:24. Naomba unifuate kidogo, kuna kitu tutaelewa hapa. Anasema, Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate kuutazama na utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi, ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, nao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. 26. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Ufuate vizuri sana mstari huu. Shetani ni mjanja sana, huwa anacheza na watu wasiolizingatia neno la Mungu aliye hai, ndio anacheza nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu anayelizingatia neno, shetani amkaribii. Sasa wakati nasoma usikilize kwa makini. Anasema hivi, Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, nao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Mimi naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili lile pendo ulilonipenda mimi liwe ndani yao. Bwana Yesu sasa. Kwa hiyo tunamjua Mungu, tukishamjua Mungu tunampenda, tukishampenda Mungu tunamwamini. Bwana Yesu sasa. Kwa hiyo kinachotangulia kabla ya imani ni kupenda. Tuko pamoja kabisa. Kabla ya imani ni kufanya nini? Ni kupenda. Unajua kupenda Kuna kuja kwa kusikia kama nilivyosema, lakini yale matendo ya Kristo, wakati ule baba Bartholomayo alikuwa kipofu, aliposikia sauti akawa anamfuata Yesu. Wanasema ni nani anapita? Anasema ni Yesu Mnazareti, mwana wa Daudi. Anasimama, anajua kazi zake, anasema mwana wa Daudi niokoe. Wanamsimamisha kwamba usipige kelele nyumba ya nani? Ya mwalimu. Lakini yeye anazidi kupiga kelele, anasema mwana wa Daudi niokoe. Yesu anasimama, anamuuliza unataka nikufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bartholomayo anasema ninataka kuona. Nimekutolea mfano sasa wa kusikia na kupenda na kuamini. Yesu akamwambia ona. Baada ya kuona aliendelea kumfuata Yesu Kristo, hakubaki pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake baada ya kuona alimwamini. Tuko pamoja? Baada ya kuona akamwamini Yesu. Kwa hiyo kuna process ambazo Mungu anazifanya. Akishafanya Mungu, kuna hatua ambazo na wewe inatakiwa ufanye. Kupenda ni hatua ambayo inatakiwa wewe na mimi tuifanye. Lakini tunapenda nini? Tunampenda Kristo kwa sababu tumemsikia na alichokisema kwetu kimekuwa. Hivyo mimi nimeokolewa na wewe umeokolewa. Mimi nimeponywa na wewe umeponywa. Mimi nimebarikiwa na wewe umebarikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Hakuna kitu kitakachokuja kwako bila kumpenda Kristo. Hakuna kitu kitakachokuja kwako bila kufanya nini? Kumpenda Kristo. Na ndio maana mstari anasema hivi, pendo la Mungu liwe ndani yetu. Pendo la Mungu liwe, na kila anayependa Mungu anao ushindi. Bwana Yesu sasa. Kwa nini? Kwa sababu yeye anamfuata tu Mungu, anaamini kila kitu kiko kwa Mungu. Kwa hiyo hana hofu wala mashaka. Huyu mtu ameyashinda mazingira yote ya ulimwengu. Ndio wewe uyashinde kwa jina la Yesu. Ndio mimi niyashinde kwa jina la Yesu. Haleluya! Anayempenda Kristo anamwamini, na anayempenda Kristo ameyashinda mazingira yote ya ulimwengu. Ameshinda njaa, ameshinda dhiki, ameshinda umaskini, ameshinda laana, ameshinda magonjwa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu chochote kitakachomfanya asifuate Kristo. Hakuna kitu chochote kitakachofanya nini? Kitakachofanya usimfuate Kristo. Nimesema tusome kitabu cha Yohana sura ya 3 33 mpaka 36. 33 anasema yeye aliyekubali ushuhuda wake ametia muhuri kwamba Mungu ni kweli. Aliyekubali ushuhuda wake ni nani? Ni mimi na wewe, ni sisi kanisa. Bwana Yesu sasa tumetia muhuri kwa Mungu ni nani? Mungu ni kweli. Bwana Yesu sasa. 34 anasema kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu amtoe Roho wa kipimo. Baba ampenda Mwana, naye amempa vyote mkononi mwake. Amwaminie Mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini Mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkabili. Tuko pamoja? Sasa anasema mwaminie Mwana anao uzima wa milele. Mimi na wewe tunaamini, na tukizungumzia habari ya milele, maana yake ni hii: kila sekunde, kila dakika, kila saa na kila siku. Maana yake Mungu ni mwaminifu kwako, Mungu ni mwaminifu kwangu, Mungu ni mwaminifu kwetu. Uzima aliyotupa ni uzima wa milele. Maana yake hakuna sekunde itakayokatisha uzima wa Mungu kwako, wala hakuna saa itakayokatisha uzima wa Mungu kwako, wala hakuna siku ambayo uzima wa Mungu utakoma kwako. Tuko pamoja? Kwa kila anayeamini Kristo anasema amempa uzima wa milele, amempa uzima wa milele. Sasa mimi na wewe kama tunaamini, maanake tunao uzima wa milele, lakini lazima ujue kwamba imani yangu imejengwa katika msingi gani? Katika msingi gani? Msingi wa imani yako baba, msingi wa imani yako mama, uko katika upendo. Wakati Kristo amekupenda, anachokifanya ni kukuokoa. Bwana Yesu sasa Anakuokoa kwa kusema maneno ambayo ni neno lake. Anasema neno lake amelituma kutuponya na kututoa kwenye maangamizi yote. Kwa hiyo tunaokolewa kwa neno la nani? La Mungu aliye hai, ambalo ukiliamini unapokea uzima. Kwa Mungu amejidhihirisha kupitia neno lake kwa mtu anayeamini. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa ukishapokea uzima, kinachofuata kwako ili uwe na huo uzima milele ni kumfuata Kristo. Kitu gani kinafanya nimfuate? Ameniponya. Kitu gani kinafanya nimfuate? Amenibariki. Kitu gani kinafanya nimfuate? Ameniokoa. Kitu gani kinafanya nimfuate? Zipo ahadi nyingi Mungu alizotuahidia sisi kama wana wake, na tunamwamini tutaziona kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa imani yetu, msingi wake ni upendo, ni upendo, ni upendo, na upendo wa agape. Hakuna kitu utakipata kwa Mungu bila kumpenda Mungu. Kuna mara akasema, sasa nyie watu mmenisikiliza, lakini kama mniamini mimi, basi ziaminini na hizo kazi nilizozifanya. Bwana Yesu sasa. Kwa Yesu alisema, lakini alifanya kazi. Wote wale ambao walikuwa ni wanafunzi wa Yesu walioenda pale Yerusalemu kusubiri nguvu za Mungu aliye hai, ni wale watu waliopendezwa na Kristo, walikuwa na shuba za Yesu. Bwana Yesu sasa. Ni imani iliyokuwa imejengwa kwenye msingi wa nini? Wa upendo. Naomba upokee kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Kama amesema atakuponya na kuponya sasa. Kama amesema atakubariki na kubariki sasa. Kama amesema atakuweka huru na kuweka huru sasa. Fungua moyo wako uwe huru kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Tumewekwa huru. Mungu ametupenda na sisi tunampenda. Bwana Yesu sasa. Mungu ametupenda na sisi tunampenda. Sema Mungu amenipenda. Kila mmoja ambaye yuko kwa ajili ya Mungu naomba aseme. Yule ambaye yuko kwa ajili ya Mungu anyamaze. Yule ambaye yuko kwa ajili ya Mungu naomba aseme, Mungu amenipenda na mimi nampenda. Na mimi nampenda. Ninapompenda Mungu ninazishika amri zake, ninapewa roho wake, ninapewa roho wake. Vita vinakuwa sio vyangu tena, wala hakuna mtego wote wa mlindaji utakaonipata, wala laana yoyote ya kabila, ya ukoo, ya mtaa niliyozaliwa, ya mkoa niliyozaliwa, ya nchi niliyozaliwa. Hakuna laana yoyote itakayoambatana na mimi, kwa sababu Mungu ananipenda na mimi nampenda. Amen. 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 Wewe nikwambie hii story. Kama unasemaga live basi ni live. Naomba uipokee live. Kama ulikuwa umeshikiliwa na nguvu yote lazima ikuache, pokea live. Kama ulikuwa na laana yote lazima ikuache, pokea live. Haleluya. Haleluya. Yohana 14:15. Hii sio historia ya Biblia. Saa hizi neno la Mungu liko kazini sasa. Maanake Kristo anasema saa ya wokovu ni sasa. Mtu anaokolewa sasa. Mtu anaponywa sasa. Mtu anabarikiwa sasa. Kwa jina la Yesu. Sije soko.
Yohana 14:15. Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mkinipenda mtanishika. 16.
16. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Bwana Yesu sasa. Unasikia anasema mkini mtafanya nini? Nami nitamwomba nani? Awape. Okay, peke yako ulishindwa. Akija huyo msaidizi utaanza kuona kushinda. Akija huyo msaidizi utaanza kuona kushinda. Kuna watu walishindwa kwenye biashara. Kuna watu walishinda hata kabla hawajakaribia biashara, hata kabla hawajakaribia mpango wa kulima, hata kabla hawajakaribia masomo walishindwa. Sasa Baba anasema hivi, Naomba nifuate vizuri unayesikia. Mkinipenda utazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba awape msaidizi mwingine. Kumbe bila msaidizi hakuna mtu anayeweza. Tuko pamoja? Lakini msingi ni kumpenda nani? Kumpenda Baba. Ukinipenda utazishika amri zangu. Kwa wakati yeye ametupenda na yeye anadai pendo kwako. Wakati nasema hivi, amekupenda na anadai pendo kwako. Adili na mtu yoyote au ambatani na mtu yoyote asiyempenda. Anaambatana na mtu anayempenda, na anayempenda Mungu ali hai yuko radhi kufanya mapenzi ya Mungu ali hai. Naomba uwe radhi mchana wa leo, utaona neema ya Bwana inakufunika, utaona nguvu za Bwana inakufunika, utaona mamlaka ya Bwana imekuwa mamlaka yako. Haleluya! Mamlaka ya Bwana itakuwa mamlaka yako, alafu nguvu za Bwana itakuwa nguvu zako, alafu uwezo wa Bwana itakuwa uwezo wako. Popote ulipo, popote upitapo, popote unapoishi, popote na popote, na hiyo kwa jina la Yesu. Kwa kuna shida kabisa, kweli kabisa. Kristo anasema hili ni kanisa langu, lakini limekuwa duni. Kwa nini? Hili kanisa alimpendi Mungu aliye hai. Na ndio maana adui anapata nafasi sasa ya kukuonea. Bwana Yesu sasa ya kukufanya nini? Kukuonea, kukukandamiza. Ngoja nikwambie, mtu yeyote aliyeokolewa na Bwana tayari huyo mtu yuko wakfu kwa ajili ya nani? Ya Mungu aliye hai. Unanifuata? Mtu ambaye yuko wakfu kwa ajili ya Mungu aliye hai, mpendwa, Mungu hatakubali mtu aonewe, hatakubali mtu anyanyaswe, hatakubali mtu ateswe, hatakubali. Kwa nini? Kwa sababu yuko wakfu kwa ajili ya nani? Ya Mungu aliye hai. Na huyu mtu anampenda Mungu. Lile pendo lako kwa Mungu linamvuta Mungu akae kwako. Hata kuacha kama alivyosema, wala hata kupungukia kama alivyosema. Lakini kitu gani kitafanya Mungu asikuache kama alivyosema, asikupungukie kama alivyosema? Ni ule upendo wako kwa Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Upendo wako kwa Mungu unashinda mabaya yote. Upendo wako kwa Mungu unashinda dhambi zote. Kwa nini? Kwa sababu Holy Spirit is the fire. Huwa anachoma, anateketeza, anaangamiza. Haleluya! Hakuna nguvu yoyote inayoweza kushindana na Mungu au kumkaribia Mungu ikashindane naye. Hata shetani hawezi akamkaribia Mungu akashindana na Mungu. Ndio maana kuna vitu kwenye Agano la Kale ilikuwa anapotaka kuvifanya shetani lazima aombe ruhusa. Hata Ayubu anasema umemzingira. Kwa nini? Kwa sababu Ayubu alimpenda nani? Mungu. Kwa hiyo Ayubu alikuwa ameambatana na Mungu kutokana na ile pendo la Ayubu kwa Mungu. Bwana Yesu sasa, mpende Mungu kwa jina la Yesu. Mpende Mungu kwa jina la Yesu. Atakujaza nguvu endapo utakaa kwenye pendo lake, lakini nje ya pendo lake nguvu zake sahau. Nami ninatamani kwenye ibada hii kila mmoja ajae kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mmoja ajae, kila mmoja ajae, kila mmoja ajae, kila mmoja afurike. Tunafundishwa, hajasema Mungu, hajasema hivi, ninyi walimu, ninyi wachungaji, ninyi mitume, ninyi manabii, mtatembea na wanafunzi wangu. No, mtawafundisha, mimi nitatembea nao. Kila atakayelishika neno langu amenishika mimi, maanake nitatembea nao. Kuanzia leo, kanisa, kila mmoja atakuwa mtu wa kumtumainia Mungu aliye hai ambaye ni. Lakini ukimpenda Mungu analo jambo la kufanya. Naomba afanye kwako, naomba afanye kwako, naomba afanye kwako, naomba afanye kwako, naomba afanye kwako. Haleluya! Ukinipenda utazishika, nami nitamwomba Baba akupe msaidizi mwingine. Bwana Yesu sasa, utafanya wewe au utapigana wewe. Vita kwako vimekoma, njaa kwako imekoma, umaskini umekoma, laana imekoma, kwa sababu kumpenda Mungu, Roho Mtakatifu atakufundisha namna ya kuenenda, atakufundisha Roho Mtakatifu namna Ya kuenenda. Kama una kipawa cha biashara, Roho Mtakatifu atakufundisha namna ya kufanya biashara. Lakini kama una kipawa cha kukaa ofisini, wewe ni manager, atakufundisha namna ya kukaa ofisini. Lakini kama una kipawa cha ukulima, atakufundisha Roho Mtakatifu ukulima. Yeye ni mwaminifu, ndio maana anasema ukinipenda utazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba akupe msaidizi mwingine. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kila saa, kila wakati yupo kumtafuta mtu ili amsaidie. Leo umepatikana kwa jina la Yesu. Leo umepatikana kwa jina la Yesu. Haleluya! Ulikuwa peke yako ulionewa, sasa unaye mwenye nguvu, hautaonewa tena. Ulikuwa peke yako hukuweza, sasa unaye mwenye nguvu, hautawezwa tena, ila utaweza yote katika yeye atiaye. Bwana Yesu sasa, upendo uitikia upendo, upendo uitikia upendo. Nje ya upendo, yaani Yesu wakati anasema nakupenda, anatamani nao useme nakupenda, alafu mshikane mikono mwende na Bwana. Sema nakupenda Yesu, siku ya leo popote nakwenda niende na wewe, niambatane na wewe, nikiambatana na wewe ninao uzima milele, nina chakula, nina mavazi, nina kila kitu, maana wewe Mungu ndiye toshelezi yetu. Hebu tuone 21 kabla sijaenda hatua nyingine. Hapo hapo 14:21. 14:21.
Yeye aliye na amri zangu na yeye ndiye anipendaye.
Unasikia? Rudia tena.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika,
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika,
yeye ndiye anipendaye.
yeye ndiye anipendaye,
Anipendaye atapendwa na Baba yangu,
na anipendaye atapendwa na Baba yangu.
nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
Yeye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kutokea kwake. Atokee mchana wa leo, atokee mchana wa leo, atokee kwa jina la Yesu. Nasema tokee, sema amen kwa jina la Yesu. Kubali, usinyamaze, Bwana anatokea. Anayenipenda atapendwa na Baba, nami nitampenda, kisha mimi na Baba tutajidhihirisha wapi? Kwake. Bwana Yesu. Sasa maisha yetu hayajapona bado, bado tuko kwenye vifungo, bado hatujawekwa huru. Mbona sisikii makofi sasa ya mtu aliyewekwa huru? Haleluya. Mimi kuna kitu nilichojifunza kupitia neno hili la Mungu aliye hai. Kila alichosema Mungu ni amini na kweli, lakini hatari kubwa tusipozingatia kila alichokisema. Amesema nini? Amesemaje? Kishike vizuri alichokisema, alafu anza kutembea kwenye zile hatua za neno. Lazima Mungu muone, lazima Mungu ufanye nini? Umuone. Lazima Mungu muone. Dhambi, kushinda dhambi sio kazi. Kushinda dhambi sio, wapendwa wakina mama huku, nasema kushinda dhambi sio, wakina mama hapa, kushinda dhambi sio, kushinda uzinzi sio kazi, kushinda uongo sio kazi, kushinda unafiki sio kazi, kushinda magonjwa sio kazi, kushinda maskini sio kazi, ila ukimpenda Baba umeshinda. Ukimpenda Baba umefanya nini? Umeshinda. Ndio maana nasema ukinipenda na Baba atafanya, atakupenda. Tuko pamoja. Ukinipenda na Baba, alafu mimi na Baba tutakuja kufanya nini? Tujidhihirishe kwako. Naomba watu wa Mungu tuwe tunaondoka na neno la Mungu. Haleluya. Kama ulikuja kanisani ukaondoka na neno, hata kanisani utakuwa ndugu. Hakuna kitu chochote wakati tunafanya au watu wa Mungu wanafanya, wewe utafanya. Kwa nini? Kwa sababu ni lazima uunganike na Mungu ndipo ufanye. Huwezi ukafanya bila kuunganika na nani? Na Mungu aliye hai. Na ndio tunachojifunza kwamba msingi wake ni Mungu alikupenda, lakini nao umpende, ndipo utazishika amri zake, alafu na imani yako itakuwa imani. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya tena.
Amen. Waraka wa kwanza Yohana 2:3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 3 mpaka 5.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:3. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye,
Na katika hili tunajua kuwa tumemjua yeye
ikiwa tunashika amri zake.
ikiwa tumeshika amri zake. Namba 4 anasema yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona usalama wetu ni lazima upendo wa Mungu ukamilike kweli kweli. Wapi? Ndani yetu. Na upendo wa Mungu ni neno lake, na kila mwenye neno yuko salama. Kila mwenye neno yuko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisema unamjua lakini uzishike amri zake, manake umjui. Na kumjua Mungu kunatokana na mtu kuzishika amri zake Mungu. Anamjua mtu Mungu kwa kuzishika amri zake. Lakini kila mtu mwenye amri za Mungu, kanisa la Mungu, anazo nguvu za kushinda kila jaribio la adui. Tuko pamoja? Anazo nguvu za kushinda kila jaribio la adui. Anazo nguvu za kushinda ulimwengu. Anazo nguvu za kushinda. Anasema mimi sio ulimwengu, kama mimi nisio ulimwengu. Lakini anasema nimewaombea kwa Baba, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo katika neno wewe unaushinda ulimwengu. Haleluya. Pokea neno, wewe ushinde ulimwengu. Pokea neno la Mungu, wewe ushinde ulimwengu. Pokea neno la Mungu, wewe ushinde ulimwengu. Yesu anasema nimeushinda ulimwengu. Neno likikaa ndani yako, ngoja nikupe hii siri. Likikaa ndani yako neno la Mungu, wewe ni mwamuzi. Wewe ni nani? Kwa namna moja au nyingine, wewe ni Yesu. Nani anaamini? Labda naweza nikawa ni neno gumu. Wewe ni nani? Ni Yesu. Kwa sisi tunayemwamini Yesu, tumelishika neno, sisi ni akina Yesu. Sisi ni akina Yesu. Hakuna pepo linaloweza kumshinda Yesu, wala jini, wala ulozi na ushirikina. Kwa hiyo sisi akina Yesu tunashinda zaidi ya kushinda katika Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya! Najisikia raha sana kwa sababu nimehakikishiwa ushindi na Baba. Najisikia raha sana kwa sababu namuona mtu aliyoko mbele yangu amehakikishiwa ushindi na Baba. Nasema najisikia raha sana kwa sababu mtu aliyoko mbele yangu amehakikishiwa ushindi na Baba. Aliyoko mbele yangu ni wewe kwa jina la Yesu. Naomba inua kichwa namna hii, wewe ni kichwa. Inua kichwa kwa jina la Yesu. Inua kichwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Na Mungu yote kuanzia sasa yataonekana kwako. Na watu wa mataifa watakimbilia kwako. Na wewe utakuwa ni mwamuzi mashariki, ni mwamuzi kaskazini, mwamuzi kusini, mwamuzi magharibi. Wewe tu kwa jina la Yesu. Walioharibika kwako anaanza kufa sasa, wanaanza kufinyangwa sasa. Maana tuliye naye ni mfinyanzi, tuliye naye ni mfinyanzi. Kwa nini atafinyangwa? Kwa sababu anatupenda na sisi tunampenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Atakayefanya bodi yake ichanue ni wewe, atakayefanya nyumba yake ichanue ni wewe, atakayefanya ofisi yako ichanue ni wewe, kwa kumwamini Kristo. Maanake unapotoka hapa utakwenda nyumbani kwako na Kristo, utakwenda kwenye ofisi yako kesho Jumatatu na Kristo, na ofisi yako lazima ikubali. Kama kulikuwa na pepo lolote, jini lolote, lazima litoweke. Kwa nini? Kwa sababu nuru imeingia. Kristo ni nuru, na alipo nuru giza halikai. Alipokaa giza kwenye maisha yako, halikai kwa jina la Yesu, halikai kwa damu ya Yesu. Kristo analeta uhai. Mimi kwa jina la Yesu, Yesu akiwa Roho ameamua mimi kuamua juu ya maisha yangu, mimi kuamua juu ya watoto wangu, Mimi kuamua juu ya mtaani naokaa, mimi kuamua juu ya Tanzania. Hata sasa tutamwomba Bwana atupe kiongozi anayefaa kwenye nchi, maana waamuzi ni sisi. Sio nalalamika yule hasa aliyemleta sasa hivi wa TRA hafai kabisa nini. Waamuzi tunayo maneno ambayo Bwana ametupa, tutatamka kwenye madhabahu itakuwa. Tukisema Bwana hatufai, tuondolee, tuondoe. Naomba jiamini wewe peke yako, umepewa neno la Mungu wewe peke yako. Jiamini kwa jina la Yesu. Haleluya. Unao uwezo wa kufukuza maelfu ya maadui zako. Unao uwezo wewe. Kafukuze maelfu, kafukuze maelfu. Uruhusu neema ya Bwana iandamane na wewe. Haleluya. Kukaa kwenye unyonge naamua mimi. Na mimi nishagoma kuwa mnyonge. Itakuwaje mnyonge nimekombolewa? Maana ya kukombolewa ajihusiane na unyonge, ajihusiane na udhaifu, ajihusiani. Jina la Bwana barikiwe. Mtu yote aliyekombolewa vinahusiana na uhodari, vinahusiana na ushujaa, vinahusiana na kutokuogopa, vinahusiana na kushinda zaidi ya kushinda, vinahusiana na kupita popote. Haleluya. Kwa hiyo upendo uitikia upendo, upendo uitikia. Msingi wa imani hii ni kumpenda Mungu. Uwezo ukampata Roho Mtakatifu. Hata tungesema leo kuna ujazo wa Roho Mtakatifu, anza kusema asante Yesu, asante Yesu, asante, utakesha wiki mbili hujampata. Lakini ukitafakari kazi za Mungu alizofanya kule Golgotha, ukitafakari alizofanya kazi zake na ule msalaba, ukitafakari vizuri unampata Yesu, alafu utampenda Yesu, alafu utaambatana na Yesu. Ukiambatana naye uko salama. Nasema uko salama, nasema uko salama, nasema uko salama, uko salama kabisa. Ukiambatana na Mungu aliye hai. Kama ni Mungu aliyeshinda akasema, mkuu wa ulimwengu ni waja, lakini hana kitu kwangu, na Kristo yuko ndani yangu, manake hana kitu hata kwako mimi, hana kitu hata kwako wewe, hana kitu hata kwako wewe, hana kitu hata kwako wewe. Kuna mtu amekuwa mnyonge kutokana na mazingira, sema ameni tu, Bwana anabadilisha, anabadilisha mazingira, anabadilisha, yanabadilishwa, yanabadilishwa kutoka mavumbini. Wewe ni lazima, na kuketishwa na wakuu ni lazima, lakini msingi wake lazima umpende Baba, umpende Baba. Roho atakupa tu, yeye anakupa tu, lakini umpende Baba, umpende Baba. Haleluya, haleluya. Kwa nini tunaipenda kazi ya Mungu? Kwa sababu tunampenda Baba mwenye kazi ya Mungu. Kwa nini watu wanajitoa kwa Mungu? Wanajitoa kwa Mungu kwa sababu wanampenda Baba mwenye kazi yake. Ukimpenda Baba utapungukiwa, utazidi kupanda tu viwango kwa jina la Yesu, utazidi kupanda viwango kwa jina la Yesu. Nasema utazidi kupanda viwango kwa jina la Yesu. Nikuonyeshe mfano wa mtu asiyempenda Baba. Kuna andiko linasema ole wake akwazae na akwazika. Asiyempenda Baba na kwaza, na asiyempenda Baba na kwazika. Maanake wakati kuna mtu ambaye hampendi Baba, mimi nitamjua atakavyoleta kwazo, lakini mimi sitakwazika. Kwa nini? Kwa sababu Baba amesema ole wake akwazae na akwazika. Ile ole inasimamia laana. Mtu yoyote anayekwaza mtu bila sababu analaniwa. Bwana Yesu sasa. Na mtu yoyote anayekwazika bila sababu analaniwa. Kuna mtu ameleta ila kwako, ameleta maneno ya uzushi, anakusema vibaya, yanamhusu yeye, yakuhusu wewe. Wewe endelea na mambo yako, mwambie Bwana msamehe ajue atenda, kwa sababu tumejaziwa roho ya msamaha. Samehe saba mara sabini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu yeyote mchanga wa imani, hata hapa kanisani tunafundishwa na maneno. Kuna mwingine kesho utaona yuko kwenye fungu hilo, kesho kutwa kwenye fungu hilo, mtogogoo kwenye fungu hilo, tunaendelea mbele kwenye fungu hilo. Wakati mwingine Biblia inasema huyo mtu aamini, mjitenge naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila anayemwamini Kristo mpendwa, utamkuta dhaifu kwa lolote, hata tukanwe, hata simangwe, Ameshinda masimango, ameshinda matukano, ameshinda dharau, ameshinda vyote vya ulimwengu. Yuko salama kwa jina la Yesu. Sema niko salama kwa jina la Yesu. Amen. Kinachofanya uwe salama, naomba jibu wote pamoja. 1, 2, 3. Kinachofanya uwe salama, 1, 2, 3. Yes. Ukishampenda hivi, mimi leo, unajua mpaka ifike mara eti nadhulumu kabisa pesa ya mtu, nadhulumu. Nimeachana na Yesu kwanza. Nimeachana na nani? Haiwezekani. Mtadhulumu vipi? Haleluya. Nisiwe kanisa la kusema walokole wadhulumaji hawalipi. Isiwe sisi kwa jina la Yesu. Isiwe sisi kwa jina la Yesu. Isiwe sisi kwa jina la Yesu. Kwetu nionjeni muone jinsi Bwana alivyo mwema. Watu wamewanda, wamebarikiwa, wanalotumaini, wanao uhakika kila saa, kila wakati. Uzima walionao ni wa milele. Uwe wako kwa jina la Yesu. Kitakachofanya haya ni mwitikio wa nini? Upendo. Upendo, kuitikia upendo. Mimi nimejifunza Mungu alifanya yote. Yaani sasa hivi mtu akiniambia eti unajua usiseme hivyo ni mwanadamu, mimi sio mwanadamu, mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni mwana, wala usinichanganye. Mwambie na rafiki yako. Kama anasema oh, unajua si binadamu, mwambie sisi sio, mimi sio binadamu, labda wewe. Mimi ni mwana wa Mungu. Haleluya. Unajua tuwe na hekima na sisi tuko duniani, lakini hatutakuwa kama wale. Maanake wale adui atawatumia kutuwinda sisi, na sisi tuko salama uweponi mwa Bwana kupita kawaida. Tuko salama kupita kawaida. Usiwe na kazi kama Bwana aliandika laana zilizuia, unaenda kuchukua kazi kwa jina la Yesu Kristo. Usiwe na biashara kama Mungu aliweka karama ndani yako ni biashara. Kuna beria za laana zilizuia, Bwana anasukuma hizo beria kwa jina la Yesu. Nasema Bwana anasukuma beria kwa jina la Yesu. Nasema Bwana anasukuma kuta kwa jina la Yesu. Anasukuma kuta kwa ajili yako, anasukuma kuta kwa ajili yetu. Maana ukifanikiwa wewe, nimefanikiwa mimi, ukifanikiwa tumefanikiwa sisi. Kwa atasukuma kuta kwa ajili yetu, ili kituo hiki kiwe kituo cha kumjua Mungu aliye hai, sio kituo cha kuja kufanya ya kwetu. No, ya kwetu yalisha kufaga, yalizikwa. Kwa neema ya Bwana tumefufuka pamoja naye ili tuyafanye mapenzi yake, na mapenzi yake ni nguvu kumuinua aliyeinama. Umeinuliwa kwa jina la Yesu. Umeinuliwa kwa jina la Yesu. Umeinuliwa kwa jina la Yesu. Maneno haya mimi yanayonipa nguvu, na naona kuendelea mbele, naona kusonga. Haleluya, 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 haleluya. Tukimpendeza Baba, atawekeza tabia zake ndani yetu, tutawapendeza na wanadamu. Hatuwezi tukampendeza mwanadamu kabla hatujapendeza Baba. Kwa Baba atapokea kwanza pendo letu, alafu ataligawa moja, tutapendeza na mwanadamu. Anasema ukimpendeza yeye utampendeza na mwanadamu. Haleluya. Roho ya kukataliwa itakaa kwako, haitakaa kwako kwa jina. Wewe pendeze tu Baba, fanya mapenzi ya Baba, mpende Baba. Roho ya kukataliwa kwako inaondoka, giza kwako linaondoka, balaa kwako inaondoka, huzuni kwako unaondoka, hofu kwako unaondoka, unyonge kwako unaondoka, kukosa changamko kwako unaondoka. Kwa hiyo utachangamka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa tunampenda Mungu tunaposikia maneno yake. Ndio mwingine akasema jina lake Yesu tamu tukilisikia. Kumbe ili liwe tamu kwako mpaka ulisikie. Usipolisikia hakuna utamu kwako. Naomba usikie mchana wa leo. Mungu ni pendo, anakupenda. Na wewe mpende kwa sababu anakupenda.
Yohana 11:40. Yohana 11:40. Hebu naomba haraka haraka sije hapo sasa tunahitimisha somo letu. Ni muda kitambo tunahitimisha. Soma.
Yohana 11:40. Yesu akamwambia, sikukwambia ya kwamba ukiniamini utaona utukufu wa Mungu?
Yesu akamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiniamini utaona utukufu wa Mungu?
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Basi wakaliondoa lile jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, ukiniamini utauona utukufu wa nani? Wa Mungu. Nimesema hivi, imani inajengwa kwenye upendo kwanza. Yeyote aliyemfuata Kristo alimpenda, lakini anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Maanake mtu aliyeamini ni yule aliyezishika amri za Kristo. Lakini kitu gani kimefanya ashike? Ni kumpenda Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila anayempenda Bwana anamwamini, na kila anayemwamini Bwana, utukufu wa Mungu aliye hai unakaa kwake, unakaa kwake, unakaa kwake, unakaa kwake. Utukufu wa Mungu ni heshima ya Mungu ambayo iko juu sana. Upokee kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea heshima hiyo. Anasema ukiniheshimu nitakuheshimu, ukinikaribia nitakukaribia. Uwepo wako umemheshimu Mungu. Heshima ya Mungu ni utukufu wake kwako, ni utukufu wake kwako. Hata kama katika kundi ulikuwa na kuwepo kwenye vikao, lakini anasema sikukuona ulikuwepo. Yaani wewe ndio unayejitambulisha kwamba nilikuwepo, nilikuwepo, mpaka unajiuliza kwamba hivi mimi kwa nini sionekanaje? Sasa hivi watasema tulikuona. Kila mmoja atasema tulikuona, maana utukufu wa Mungu unaingia ndani yako. Kila mmoja atasema tumekuona. Sema amen kwa nguvu. Amen. Kila mmoja atasema tumefanya nini? Tumekuona. Bwana atukuzwe. Haleluya. Anasema hivi, nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmemjua Baba. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia nini? Neno langu. Tumemjua Baba kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu ametupa neno lake, na kwa hilo neno lake tunashinda zaidi ya kushinda. Lakini siri yake ya wewe kushinda ni kumpenda Mungu. Unajua mtu anayempenda Mungu hatakubali kazi ya Mungu iharibike. Tuko pamoja? Mtu yote anayempenda Mungu aweze akakubali kazi ya Mungu idharaulike. Idhara? Ngoja nikwambie, kuna wazungu walikuwa wanatoka Ulaya kwa sababu wanampenda Mungu, wanakuja kujenga makanisa Afrika. Sio kwamba walikuwa na fedha nyingi sana, lakini wanamwamini Mungu kwamba hata tukitoa, amesema hatutapungukiwa wala hatatuacha kabisa. Na tunampenda huyu Mungu kwa sababu kwetu amefanya, basi hata ndugu zetu nao wamjue, nao wafanye nini? Wamjue. Kwa wakawa wanajenga, wanarudi kwa Ulaya, wanaendelea na maisha. Hata leo hii mtu anayempenda Mungu hapa hata tamani yule Mungu abaki kuwa Mungu kwake tu, anatamani huyu Mungu awe ni Mungu hata kwa baba yule, awe ni Mungu hata kwa mama yule. Jinsi alivyonichangamsha, jinsi alivyoniinua, jinsi alivyonibariki, na mama yule abarikiwe. Ni kitu gani kinachofanya usupply upendo wa Mungu kwa mtu mwingine? Kwa sababu pendo la Mungu limekaa ndani yako. Hutapendezwa jirani yako huyu aliyekaa kulia kwako au kushoto kwako abaki katika hali ya unyonge, utatamani na yeye ainuke. Kitu gani kinachofanya utamani ainuke? Ni lile pendo la Mungu ndani yako. Naomba kwa jina la Yesu Kristo ile pendo lifurike ndani ya moyo wako. Haleluya, haleluya. Niseme hivi, sisi tumemchagua Yesu. Sasa labda tuseme hivi, kama aliteseka kwa ajili yangu, aliteseka kwa ajili yangu, sema aliteseka kwa ajili yangu.
Hatateseka tena. Alikufa kwa ajili yako, hatakufa tena. Haleluya! Chochote ulicho nacho hakitakufa tena, kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili ya wewe pamoja na hicho ulicho nacho. Mateso sasa basi, sasa basi, sasa basi, sasa basi. Mimi nanisaidia, naona mateso haya kwa sababu naamini, lakini imani yangu imejengwa kwenye upendo. Haleluya! Popote utakapokanyaga wewe uliyependwa na Mungu na unampenda Mungu, utainua kazi ya Mungu, utainua kazi ya Mungu. Itainuka ndani yako, alafu itainuka nje yako. Itainuka ndani yako, alafu itainuka nje yako. Itainuka ndani yako, alafu itainuka nje yako. Haleluya! Wivu utakaojaa kwako ni wivu wa Bwana. Ukisikia Yesu anasema vibaya, utaumia. Bwana Yesu asifiwe. Utafanya nini? Utaumia. Haleluya. Utakavyoumia kama Yesu amemsema vibaya juu ya jambo fulani, unifuate vizuri. Wanasema huyo Yesu wenu, mbona wanasema anainua, wewe hali yako mbona ni ile ile. Bwana Yesu sasa utasema hivi, Bwana, mimi naamini wewe unainua, na huyu mtu hajakuona, swali lake anasema, utamjibu yule mtu, lile swali utalipeleka kwa nani? Kwa Yesu. Anasema hivi, huyo Yesu wako yuko wapi? Ndio alichosema Baba. Umesikia? Yesu asema nimesikia. Yule achana naye aliyeleta swali, ila swali lipeleke kwa, atajibu haraka, alafu atajibu kupitia wewe, alafu wewe hautaenda kumjibu kwa kinywa, wewe utakuwa unapita tu. Yeye mwenyewe atasema ila Mungu kweli, baba yule ameshikamana na Mungu, mama yule ameshikamana na Mungu, kijana yule ameshikamana na Mungu. Tumemwona Mungu, tumemwona Mungu, tumemwona Mungu. Wakukatae watakupenda, wakukatae watakupenda tu, watamuona anayefika kujibu maombi yako watamuona, watamuona anayefika kujibu kilio chako watamuona, watamuona anayefika kusawazisha palipoparuzwa. Huyo ndio Baba kwako. Hatuabudu abudu tu. Ndio maana utaona uolela kwetu kila kuitwapo leo Bwana na uondoa, kwa sababu tunatamani kumaanisha kama alivyotuokoa kwa kumaanisha, ametufanya salama kupita kawaida. Nilikuwa sina uhakika na maisha ya dunia hii, na ilikuwa ni miongoni mwa mtu pia aliyekata tamaa na maisha ya dunia hii. Bwana Yesu sasa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mazingira ambayo tumefanya kazi kuishika fedha nyingi. Bwana Yesu sasa. Lakini wakati mwingine zile fedha zinatapanyika kimaajabu, zinapotea kimaajabu, zinapotea kimaajabu kabisa. Vitu vingi vimepotea na vingine tuipoteza kwa ajili ya anasa za dunia. Leo niko kwa Bwana. Hii ni sherehe kubwa, hii ni sherehe kubwa. Haleluya! Neno la Bwana linanionyesha mara anaponipeleka yeye. Kwa popote ninapoingia sina hofu wala mashaka. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu walikubali kuungua moto, lakini wasiachane na Bwana. Hawa makamanda sijui walikuwa warefu kama mimi, sijui walikuwa neno la Bwana utukufu wake aliangalia saizi ya mtu. Kila uliopo hapa, Bwana amekuja kukuinua, amekuja kukutukuza. Meshaki, Shadraka na Abednego walipotoka kwenye moto walipandishwa vyeo mara mbili, lakini Daniel alipotoka kwenye tundu la simba alipandishwa cheo mara mbili. Na wewe kuna maeneo huko neno la Bwana linakutoa. Mpende tu, mpende tu Mungu, mpende tu Mungu. Ukimpenda Mungu, kuna nguvu Mungu anaiachilia kwako itakayofanya ushindi yote yanayokuja kushindana na wewe. Amekuchagua ili utokee kuwa mshindi. Haleluya! Amekuchagua ili utokee kuwa mshindi. Haleluya! Lakini siri kubwa, mpende Baba. Naomba tutasimama, tutaomba kupitia Isaya 7:15 na Isaya 1:19. Nawe unasemaje? 7:15. Tutaomba kupitia hiyo. Kila mmoja atakuwa akitamka kwa jina la Yesu. Kuna vitu vingine vimekutenga mbali na Kristo, lakini wewe mwenyewe umevipa nafasi. Sasa utakuwa unasema kwa jina la Yesu, ninakataa mabaya yote. Na ubaya ni upi? Ubaya ni ukaidi juu ya neno la Mungu. Ubaya ni ukaidi juu ya neno la Mungu. Ubaya unaozungumza kibiblia ni uasi, kuto kumtii Mungu, kuto kumheshimu Mungu, kuto kumpenda Mungu aliye hai. Kwa hiyo unasema nakataa mabaya yote kwa jina la Yesu, ninakataa. Ninaamini jina la Yesu ni nguvu yangu, hakuna ubaya utakaokaa kwangu. Hata kama ulikuwepo sasa unatoka kwa jina la Yesu. Nimechagua mema ya Mungu aliye hai yataambatana nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utasema mema yataambatana na nani? Na wewe, kupitia Warumi 8:28 29. Hebu naomba nisomee haraka hiyo tuhitimishe hapo. 28 29.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
Unisikilize vizuri. Hafanyi kazi na wowote tu. Na ndio maana sasa hivi ngoja nikwambie, hata mimi nikiacha kumpenda Mungu hapo nitaenda mara mtatafuta vipande ya kuwafanya mniamini tu nina Mungu. Hata nikipuliza wote hapa mwangu, simtaamini nina Mungu, sio? Lakini aminini nina Mungu kupitia neno. Bwana Yesu sasa anasemaje?
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema,
Nasi twajua ya kuwa kumbe wasiompenda hafanyi kazi nao, na wasiompenda hawapatii mema. Sogea mbele kidogo.
yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Walioitwa kwa kusudi lake. 20 na ngapi inayofuata?
Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umeitwa ili ufananishwe na Yesu. Ndio maana nimesema wewe ni Yesu.